Ndugu viongozi wote mlioko hapa, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa kitongoji, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, katika moja ya maneno yake mazuri aliyopata kuyasema alisema, hatuwezi kutatua matatizo yetu tulionayo kwa kujidanganya kwamba hayapo. Yaani tunafikiri kutatua matatizo ni kujifanya hayapo. Hilo ni bomu moja mbaya sana, kama walivyosema viongozi waliotangulia. Ukiangalia kwa kazi inayofanywa na CCM kwa sasa, hatuna tulichobaki nacho zaidi ya kutatua kero, kwa sababu mambo makubwa yote Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa zaidi ya 98%. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kutatua kero, na wananchi hawa wa kawaida kama walivyosema viongozi wao, wala hawateswi na vitu vikubwa. Wao wanateswa na kero ndogo ndogo zinazosumbua kwenye maeneo yao. Barabara imekatika, haipitiki. Hata ukimwambia jana, umeona ile treni ya umeme imeanza, imetoka Dar es Salaam imeenda mpaka Dodoma kwa umeme wa 300,000, hakuuliza ndo vitu gani eh?
Hakusikii.
Wakati yeye anaona tu barabara yake pale nyumbani haifanyi nini. Kwenda Bukoba analipa 6,000, sio analipa 5,000, 7,000 kwa sababu ya miundombinu. Kwa hata ukimwambia mama ameshusha fedha, watoto wanasoma bure, amejenga madarasa, lakini kama vanila yake kateseka nayo. Mimi mjomba wangu mmoja, babu yangu, kwa sababu ni mjomba wake na baba, alikuwa analima vanila. Nadhani watu mnamfahamu Mzee Abdu Kashoba.
Safi sana.
Mzee Abdu Kashoba ni mkulima maarufu sana wa vanila. Nilikuwa naona anavyoteseka na vanila. Vanila ni kilimo kimoja kigumu sana, yaani unailea kama mtoto. Sasa ukisikia mtu anakuambia vanila yangu sijalipwa miaka miwili, alafu ukasema ukampuuza, maana yake ni kitu kibaya sana. Lakini vile vile hawa wazee umeona, yaani wanachohitaji kikubwa ni kusikilizwa, sio hivyo? Yenyewe si ndio mmewatengeneza? Hata wewe mwenyekiti leo ukiwa na kamati ya siasa ambayo haikai miaka 5, watu watajosema hiki sio chama, hii ni familia ya mtu eh? Lakini mkikaa watu wanafurahi kwa sababu wanaona wanashirikishwa, wanasikilizwa. Wewe unaweza ukawa unahangaika na vitu vikubwa, lakini wazee wao tu kutosikilizwa kwao ikawa nongwa. Alafu ukifika uchaguzi, kwanza wasikilizi miaka 5 hawajapita, wanapita 25, hao wana jambo lao. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwenyekiti na viongozi mlioko hapa ni lazima tukubali kupambana navyo, hata kama ni vigumu, ni vizito kuvisikia, lakini lazima tutege masikio tuvisikie, sababu ndio vinavyoleta nafuu ya wananchi. Ukisema kaya 98 zimekatwa zimerudishwa kwenye lunch, wananchi wanateseka, alafu likabaki kuwa tu watu wanaona jambo jepesi, manake unatengeneza mgogoro. Mgogoro la kaya 98 hiki ni karibu ni amesema vitongoji sio vingapi vimeathirika, manake hizo ni kura nyingi sana ni kura nyingi, kwa sababu kaya moja zikawa na watu mpaka 6 mpaka 10 kwa kaya zetu za vijijini, na watu wengi sana. Kwa hiyo tukivipuuza pia vinakuja kutuletea shida. Kwa hiyo mimi kwanza nikiri kwamba kwa haya ambayo mmeyasema mimi nimeyasikia, na ndio maana huwa siachagi kalamu na daftari. Pamoja na kwamba naenda kwenye msiba, lakini kalamu na daftari ninavyo, kwa sababu kinao vichwa vyote. Kwa hiyo naandika ili nikifika kwa wahusika nianze kuwahoji vizuri.